Miguel Gamondi ni mwalimu ambaye it's always anapenda kushambulia. Yaani sio mwalimu ambaye anakaa nyuma kusubiria mpinzani aje ili yeye areact. Haijalishi atakuwa anacheza na timu gani, yeye ataingia uwanjani na mguu wa mbele. Inawezekana ni kwa aina ya timu ambazo alikuwa akikutana nazo kipindi akiwa na Young Africans, maybe na Singida Black Stars, na huku anaenda kucheza na mataifa makubwa ambayo yamepiga hatua kubwa sana ukilinganisha na timu ya taifa ya Tanzania, anaweza akaja na approach tofauti. Lakini kwa huyu Gamondi ambaye tumekuwa tukimuona kwenye timu ya taifa ya Tanzania, I mean kwenye klabu za Young Africans na Singida Black Stars, ni mwalimu ambaye anatamani kushambulia muda wote regardless ya aina ya timu anayocheza nayo. Aliweza kuwashambulia Mamelodi Sundowns home and away. Amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa, ameisaidia Young Africans kushinda kwenye viwanja vingi vya ugenini akiwa kama kocha mkuu. Ni kwa sababu hana ile fear ya kushambulia anapokuwa anacheza na timu yoyote ile. So tutarajie tutakuwa na timu ambayo imetengenezwa kwenye mazingira ya kushambulia, lakini hawa washambuliaji ambao watamfanya awe anatengeneza falsafa za kushambulia muda wote, anao wataweza kumcompliment kwenye kile ambacho anachokiamini yeye, au italazimika atumie zana zilizopo kwa maana ya kutengeneza mfumo utakaoendana na wachezaji ambao waliopo kwenye timu ya taifa. So ni two way traffic. Inawezekana akafanya vizuri kwenye falsafa yake ya kushambulia au asifanye vizuri. Alifanya vizuri akiwa na Young Africans kwa sababu kuna wachezaji ambao walimruhusu kufanya hicho kitu. Anaweza akashindwa kufanya hicho kitu kwa maana ya kushambulia all the time, kwa sababu kwenye timu ya taifa hatuna washambuliaji ambao ni clinical kama wale ambao alikuwa nao kwenye kikosi cha Young Africans. Mchezaji ambaye tunajua huyu ni mshambuliaji pase, unaweza ukaminject kwenye eneo la kushambulia na akawa anashambulia na mentality yake ni always ni kushambulia. Maybe ni wachezaji wawili watatu. Simon Msuva kama ataitwa, Mbwana Samatta no doubt atakuwa ni sehemu ya kikosi cha timu ya taifa, lakini pia kutakuwa kuna Clement Mzize kama atakuwa yuko fit. Hawa ni watu ambao wanaweza wakashambulia sana. I don't wanna say about Kibu Dennis kwa sababu sina uhakika kama ataitwa timu ya taifa. Na hata kama akiitwa, ni mchezaji ambaye it's okay, ana mentality ya kushambulia, ni mchezaji mzuri anapokuwa na mpira na ni msaada mzuri sana kwenye nyakati ambazo timu ina struggle kutafuta mpira na inahitaji mtu ambaye anaweza akahold. Lakini kwa scenario ile ambayo iliyotokea kwenye wakati wa CHAN, sijui, tujipe muda, tunaweza tukaona akae Miguel Gamondi anaweza akaja na mentality zake kama mwalimu akaelekeza anamhitaji Kibu Dennis akaitwa, lakini to me naona kama nafasi yake bado ni ndogo, na sitashangaa wala sitalaumu kama Kibu Dennis hataitwa timu ya taifa. Sikuwahi kusikia hichi kitu, lakini kama ni kweli kipo kwamba kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanamchukulia poa Hemed Suleiman Morocco kwa sababu tu ni Mtanzania, watakuwa ndo binadamu wajinga kwenye ulimwengu, kwa sababu regardless of anything, Hemed Morocco ni mwalimu na amewazidi umri. They were supposed to kumheshimu Hemed Morocco. So kwa kusema kwamba tunaweza tukawa na mabadiliko kwa sababu Miguel Gamondi amekuja ni race nyingine, then tutegemee kwa race yake wanaweza kumheshimu na wakainua performance zao, basi hawa wachezaji watakuwa ni wajinga na watakuwa wastahili kupewa jezi ya timu ya taifa, kwa sababu walichokuwa wanakifanya pale ni kuitumikia timu ya taifa, sio kumtumikia Hemed Morocco. So kama walikuwa wana underperform kwa sababu ya kufanya sabotage kwa Hemed Morocco aondolewe kwenye timu ya taifa, inawezekana wamefanikiwa, lakini one among the stupid people to ever exist kwenye dunia hii ni hawa wachezaji ambao wanahisiwa kwamba walikuwa na disrespect Hemed Morocco eti kwa sababu tu ambazo tunazodhani kwamba ni kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu, ni mweusi mwenzetu, ndio wanamchukulia poa, halafu then waje wainue standard ya performance yao kwa sababu Miguel Gamondi ameenda kuifundisha timu ya taifa ya Tanzania. Itakuwa ni immaturity ya kupindukia. Lakini Miguel Gamondi ameitwa kwenye timu ya taifa au amekabidhiwa timu ya taifa. Tunatarajia kuona mabadiliko, ingawa ni kwa muda mfupi, lakini lengo la kumtoa Hemed Morocco na kumleta Miguel Gamondi ni kuimprove the performance ya timu ya taifa. So ni lazima tuone mabadiliko. Tusipoona mabadiliko itakuwa ni kama hakuna kitu kilichofanyika sasa. So tunapoenda kutoa mtu mmoja kumweka mtu mwingine, maana yake tunataka kilicho bora kuliko huyu aliyotoka. So it's obviously ni lazima tutaona mabadiliko kwenye kikosi cha timu ya taifa kwa sababu Miguel Gamondi sio Hemed Morocco. Inawezekana TFF walifanya consultation na Nabi na hakuonekana kuwa tayari kufundisha timu ya taifa ya Tanzania, lakini Gamondi alipopewa ofa akaichangamkia. So nadhani tufocus zaidi kumwangalia Miguel Gamondi atafanya kitu gani na si kuanza kuhoji kwa nini asipewe Nabi. Hata Nabi sio Mtanzania. So hatuna haki ya kumpigania kwamba yeye alistahili kupewa timu yetu ya taifa eti kwa sababu tu ni free agent ambaye angepatikana na angeweza kuihudumia timu ya taifa kwa muda mrefu akiwa free. Lakini vile vile kuna vitu ambavyo vitakuwa vimetazama, kuna maslahi, kuna upatikanaji. Well and good ni huyu Nasreddine Nabi yuko free as agent, lakini Miguel Gamondi yuko occupied kwa sababu ni kocha wa timu ya taifa Black, I mean kocha wa Black Stars, Singida Black Stars, na anapewa pia majukumu ya timu ya taifa. Inawezekana kuna kitu ambacho benchi, I mean technical team ya TFF imekiona kutoka kwa Miguel Gamondi ambacho hakikuonekana kwa Nasreddine Nabi, and that's why wameamua kumpa timu Miguel Gamondi. But I think tutakuwa tunakosea heshima sana TFF kwa sababu wameshamleta Miguel Gamondi. Kwa nini tuanze kufikiri kuhusiana na Nasreddine Nabi ili hali na wao walimuona na inawezekana walimu approach, but situation haikuruhusu yeye kuwa kwenye sehemu ya kuifundisha timu yetu ya taifa. So I think tuweke mawazo, akili na support yote kwa Miguel Gamondi kwa sababu anakuja kulifundisha taifa letu. Tunahitaji furaha, tunahitaji kushinda mashindano ya AFCON. I expect tunaweza tukapata hata nafasi ya kuqualify kuingia kwenye hatua ya mtoano, kitu ambacho kinawezekana kama tutajitoa vya kutosha na wachezaji wataona umuhimu wa wao kuperform kwenye level kubwa na kuona kwamba wanaweza wakaivusha timu yetu, unless otherwise we have nothing to do na appointment ya Miguel Gamondi.